Karibu katika mfululizo wa simulizi zetu, tukiwa katika sehemu ya 27 ya simulizi yetu ya Kahaba Mzoefu. Basi leo ningependa kuendelea pale ambapo tumeishia katika sehemu iliyopita, na kikubwa ni kuombe uendelee kusubscribe channel yetu, bonyeza alama kengele, lakini kubwa zaidi usiache kuendelea kutufuatilia kwa kulike, kushare na kucomment. Basi tunaendelea pale ambapo tuliishia katika sehemu iliyopita, ambapo nilimuita baada ya kuona anataka inue simu yake na kunipigia. Basi aliponifikia alinikumbatia, tukaanza kuingia zetu ndani. Hapo tulikuwa tumeshika na mikono. Sikuhofia chochote kwa sababu Tatu aliniambia baba amesafiri. Nilifungua mlango, lakini cha ajabu nilipoingia tu sebuleni, nilishangaa kumkuta baba akiwa amekaa kwenye sofa. Alikuwa ni baba yetu mkubwa anayeishi kijijini. Niliuliza amefika saa ngapi? Nilijiuliza mwenyewe sasa. Maana Tatu hakuniambia kama yupo. Nilisogea pale nikiwa na mchepuko wangu, nikamsalimia kwa heshima zote. Mchepuko wangu naye ukatoa salamu, kisha nikamtambulisha kuwa huyu ni mjomba wetu, amekuja kutusalimia, kisha nikampeleka chumbani kwangu. Nikamwambia si hofu, baba mzazi hayupo na hapa nyumbani tupo wanne. Mimi mfanyakazi, baba ambaye ni baba mkubwa huyu. Hakuwa na la kuongea zaidi ya kusema poa. Basi nilirudi sebuleni nikamuuliza Tatu, babu mkubwa amepata wapi, amepata chakula? Akasema ndio, amepata, kwani alifika tangu jioni. Pia nikaanza kumlaumu kwa nini hakuniambia kipindi nafika kuwa kuna mgeni. Akajitetea eti alisahau. Hilo likaisha. Muda huo tukawa tunaongea. Babangu mkubwa tayari alikuwa ameshaenda kulala hapo. Tatu aliniuliza yule mwanaume ni nani? Nikamjibu ni rafiki yangu tu. Rafiki yako mkubwa vile kama baba, alisema Tatu. Ikabidi nimwambie atulie tu, vitu vingine havimuhusu. Ndipo akajifanya kuzira na kwenda chumbani kwake. Mimi sikujali, nilirudi zangu chumbani nikakuta Laura tayari ameshafanya mambo yake huku amevua nguo, amesimamisha basi kwenye kona kabisa. Nilivyoona vile mate alinitoka haraka, nilisaura viwalo, nikaenda kuupandia mlima Kilimanjaro. Nikaanza kuzunguka na mechi yetu ikawa imeenda hivyo. Nilimwambia muda umefika aondoke zake. Akagoma na kusema acha alale mpaka saa 12:30. Basi mimi sikuwa na jinsi zaidi ya kuendelea kumechika. Saa 12:34 alishuka juu ya burudani akaenda zake kuoga. Aliporudi alivaa nguo zake na kunipongeza kwa mechi tamu. Pia akanipatia milioni 5 kama zawadi tu. Nilishukuru sana kwa penzi lake na pesa zake, kisha nikamtoa mpaka getini akaenda zake. Mimi nikarudi zangu chumbani kwangu. Nilipanda kitandani, usingizi ukanipitia. Nilikuja kushtuka tayari ilikuwa ni saa 6 mchana. Nilishuka kitandani nikaenda kuoga. Nilipomaliza nilivaa nguo na kwenda zangu hospitali kwa ajili ya kwenda kuchukua dozi. Bahati nzuri nilipofika hospitali nilikuta foleni ya watu haipo kabisa, hivyo ikawa ni nafuu kabisa kwangu. Nilichukua dawa na kurudi zangu nyumbani. Nilikuta baba na baba mkubwa wanaongea, hivyo niliwasalimu tu na kuingia zangu chumbani. Nilianza kukusanya nguo zangu na kuzipanga kwenye begi. Nilipomaliza nilienda kupaki kwenye gari kupitia mlango wa nyuma na kurudi zangu sebuleni. Niliwaaga baba na baba mkubwa kuwa naenda zangu nyumbani kwangu. Pia nikawapatia shilingi milioni 3 wagawane kwenye ile milioni 5 niliyohongwa. Walifurahi sana, wakanisindikiza mpaka kwenye gari. Niliingia nikawasha, ile nataka kuanza kuondoka tu, baba akaniambia niwe nakuja kumuona kila mara. Pia nihakikishe mdogo wangu anasoma, pia kama kuna tatizo basi nimjulishe. Nilimwambia sawa, wala asihofu. Kisha huyo nikateleza. Baada ya nusu saa nilifika nyumbani kwangu. Mdogo wangu alifurahi sana kuhamia moja kwa moja, maana alishachoka kila siku na kuja na kuondoka. Basi siku hii ilikuwa ni furaha tupu. Niliwapa na zawadi kila mmoja milioni moja moja akanunue anachokitaka. Na muda huo huo walienda kununua wanavyovitaka. Nyumbani nilibaki na mlinzi tu. Vipi? Hivi chakula wanakupaga? Nilimuuliza mlinzi wangu, akajibu ndio. Basi naye nikampatia shilingi milioni 1 akanunue anachokitaka.
Baada ya hapo niliingia zangu chumbani nikapanga nguo zangu vizuri na zile dawa za kuongeza siku nilizificha vizuri ili mume wangu Baba Chanja asiweze kuziona. Nikiwa bado niko mule chumbani, shemeji alinipigia simu na kuniuliza niko wapi. Nikamjibu niko nyumbani, napanga panga nguo zangu. Hapo sasa ndipo akasema kama vipi, basi nimpitie ili twende zake kwake akanioneshe. Nilikubali ila nikamwambia sitokaa sana maana mume wangu leo anakuja saa 2 na atalala kwangu. Kuhusu hilo nisihofu, ndivyo alivyoniambia hivyo. Akanambia kwamba nikipaona tu basi mimi nitarudi. Basi nikamwambia aje na tutatumia gari yake, kisha nikakata simu. Baada ya nusu saa shemeji tayari alikuwa ameshafika, alikuja mpaka mule chumbani. Alinikumbatia vizuri kabisa, akanipiga kisi, kisha tukatoka nje na kuingia kwenye gari yake aina ya Prado. Njiani tulikuwa tunapiga mastori tu ya mapenzi mpaka tunafika kwake. Da, ilikuwa ni nyumba ile ile kabisa, yani ile ile ambayo nilikuwaga ananichinjia kipindi penzi letu bado la moto. Sema tu kwa sasa hivi alikuwa amepaboresha vizuri na pakawa panaonekana kuwa ni pa kisasa zaidi. Tuliingia ndani na ajabu, baada ya kunikaribisha sebuleni kwenye sofa, yeye alinikaribisha chumbani kabisa. Sikukataa, niliingia chumbani kwake, akaniomba nikae juu ya kitanda, nami nikakaa. Jamani shemeji, mbona sasa unavua nguo mbele yangu? Nilimuuliza shem baada ya kuona ameanza kuvua nguo tena za chini. Usihofu, nataka tu turudie mchezo kama ule wa jana, au wewe hutaki? Alinijibu na tayari muda huo alikuwa yuko mtupu na yuko mbele yangu. Sikumjibu chochote, badala yake nilifumba macho. Ukweli nilikuwa naona aibu kweli kweli, ukizingatia sijapiga hata bilauri ya pombe. Kumbe nilivyofanya vile ilikuwa ni kosa kubwa sana kwangu. Shemeji akaanza utundu wake. Sio siri nilijikuta nahitaji kabisa aendelee. Nilianza kutoa ushirikiano dakika 10 mbele, tayari nguo zangu zote zilikuwa chini na kisiki cha mpingo magogoni. Basi bahati nzuri alikubali. Nilimwambia shemeji anirudishe nyumbani kabla mume wangu hajafika. Bahati nzuri alikubali, na hapo ilikuwa ni baada ya mchezo, ila akasema tukifika nimpe kimoja tu cha kabati. Nilimkubalia sababu ni shemeji yangu. Basi tulivaa nguo, hata kuoga hatukuoga. Tukatoka nje na kuingia kwenye gari na safari ikaanza. Baada ya dakika 20 tulifika nyumbani. Bahati nzuri mume wangu alikuwa bado hajafika. Ikabidi nitimize ahadi ya shemeji kumpatia kabati kimoja kisha arudi nyumbani kwake. Sasa shemeji, mimi nakupia wapi bwana, humu ndani sio vizuri, tutafumwa. Nilimuuliza shemeji yangu akajibu niende naye kwenye gari eti panatosha tu. Kwa kuwa bado tulikuwa ni nje, basi nilishuka naye akashuka, tukaanza kuanza kushikana shikana huku tukiendelea kupeana midomo ili wadudu wachukue nafasi yake. Ghafla tukiwa tunaendelea kufanya zoezi hili, mume wangu alitokea mbele yetu na kuuliza, mke wangu, unafanya nini hapo? Basi tulijikuta tu wote tumestuka tusijue ni nini cha kufanya. Haraka nilijiongeza ni baada ya kuona shemeji anatetemeka tu. Nikamjibu mume wangu kuwa shemeji kimemwingia kidudu jicho la kulia hapa nampuliza. Ah, sawa, lakini naona mmekumbatiana. Mume wangu aliguna na kuuliza, ikabidi nimwambie asihofu. Huyu ni shemeji yangu tu, hawezi kunifanya chochote. Ndipo akasema sawa, nimpulize, yeye anaingia zake ndani kuangalia mpira. Mdogo wake hakusema kitu, mimi nikamwambia nakuja muda si mrefu. Mume alipoondoka nilianza kumlaumu shemeji kwa kutaka tufanyie hapa nje. Ina maana tungekuwa tupo kwenye kufanya tungefumwa. Shemeji naye alijitetea eti alizidiwa, kwa hivyo nimsamehe tu, siku nyingine tutakuwa makini. Nilimsamehe na kumwambia kwamba tule kimoja cha haraka haraka, safari hii hata kuandaana tuliacha, maana mwenye mzigo yuko ndani tayari. Pale pale niliinama, shemeji alimshika Sumani na kumpeleka kwake. Darasa la 4 kwenye kabati langu. Nikaanza kupiga kelele kwa nguvu sasa, maana raha ilikuwa inanizidi. Shemeji alivyoona napiga kelele kwa nguvu aliniziba mdomo, sasa nikawa nagugumia tu kama simu mlio wa trekta. Ulisikika mtaa wa pili kwa mbali. Tulibanjuana takriban dakika 20 ndipo wote kwa pamoja tukawa tumeishia hapo.
Tuliacha kwanza utamu uishi, ndipo Asumani akatoka kabatini alikokuwa amejisokomeza. Alimrudisha ndani nami nikapandisha kufuri na kuanza kwenda zetu ndani. Nilipofika mlangoni nilimpungia mkono shemeji wa bye bye, naye akapunga na kuondoka zake. Nilisukuma mlango nikaingia ndani nikakuta mume wangu yuko kifua wazi kabisa anaangalia zake mpira, habari hapati. Nilienda chumbani nikavua nguo na kuingia bafuni, huko nilioga vizuri kabisa. Nilipomaliza nilijifuta vizuri nikavaa taulo tu na kwenda zangu sebuleni. Baada kama dakika 5 mfanyakazi wangu alitukaribisha chakula, mimi na mume wangu tukaenda kula. Tukiwa tunakula, mume wangu akaanza kuniambia niwe makini na shemeji, maana ni mgonjwa, asije niomba tamu nikampa, atatuua. Ndipo nikamuuliza kwani anaumwa nini? Maana siku ile alinificha kisa yeye yupo. Mdogo wangu ni mwathirika, tena mwathirika wa virusi vya ukimwi. Yaani kuwa naye makini mke wangu. Mimi nauogopa sana huo ugonjwa. Ndio maana nimetulia na wewe, sina mtu mwingine zaidi ya mke wangu bi mkubwa na wewe. Alinijibu mume wangu baba Chanja, sijue mimi anayeniamini ndio ninao, na huyo mdogo wake tayari nimeshatembea naye. Na mimi ndiye niliyemwambukiza miaka kadhaa iliyopita. Basi alivyonijibu hivyo nikamwambia sawa, nitakuwa makini. Tukaendelea kula huku tukipiga stori za hapa na pale. Tulipomaliza tuliingia zetu chumbani kwetu na kupanda kitandani. Mume wangu baba Chanja akaanza kuniambia ameaga kwa mkewe kuwa anasafiri kwenda Kenya, kumbe wala hakwenda Kenya ila alitaka tu kuja kwangu. Na hapo anataka akae mwezi mzima. Da, nilifurahi sana kinafiki tu. Ukweli sikupenda kabisa akae mwezi mzima. Tena ndani tu hamna hata kutoka. Nilijua sitakuwa huru tena kutembea na michepuko yangu maana atakuwa ananibana. Basi baada ya hapo tulianza uzinduzi wa ndoa yetu, maana leo ndo tumehamia. Uzinduzi uliisha saa 7 usiku, tulikuwa hoi, hata kuoga tu kwenda kuoga. Tulilala na usingizi kabisa ukachukua nafasi yake. Asubuhi saa 4 tuliamka, tukaenda zetu, tulikula vinne, tukaenda kuoga. Tulipomaliza tulienda kupata supu nzito ambayo ilikuwa ilipikwa na mdogo wangu. Baada ya kula hakukuwa na kazi nyingine zaidi ya kuangalia movie tu na mume wangu kipenzi Baba Chanja. Namuita jina la Baba Chanja kwa sababu mwanae wa kwanza kwa bi mkubwa anaitwa Chanja. Ingawa anasema sio wake, lakini mimi najua ni wake, maana wanafanana sana. Basi ikawa hivyo, mume wangu akawa mtu wa kukaa ndani tu, hata nilipotaka kutoka alinizuia. Kiukweli nilikuwa nachukia kinoma yani. Hata shemeji naye alichukia. Maana sikuwa na alikuwa na hamu na mimi, alafu hawezi kunipata. Si shemeji tu, mimi mwenyewe nilikuwa na hamu na Laura, mchepuko wangu unaonikuna kweli kweli. Basi siku hiyo uvumilivu kanishinda na mimi nilikuwa na hamu na mwanaume mwingine. Si kwamba Baba Chanja alishindwa kunifikisha ninapotaka, hapana. Mimi mwenyewe nimezoea tu kukunwa na mihogo tofauti tofauti. Hapo ndio najisikia burudani. Basi siku hii nilimpigia Laura nikamwambia mwenzio niko hoi sijiwezi. Njoo ndani tu maana hakuna namna. Akauliza na mume wangu itakuwaje? Maana ananibana sana. Nikamjibu hilo usihofu. Yaani tena usihofu kabisa. Atanikunia chumbani kabisa, cha msingi avae nguo za kike, aweke wigi, maziwa bandia na wowo bandia. Bahati nzuri alikubali. Nilimwelekeza duka la hivyo vitu, akaenda kununua na kwenda kuvalia kwenye gari, kisha akaja mpaka nyumbani. Alipofika alitukuta mimi na mume wangu tuko sebuleni, akanisalimia, habari za hapa? Nzuri bwana. Sasa hapo nilitamani nicheke maana pozi za Laura, hey, hatari kabisa, ziliniacha hoi sana. Mume wangu, huyu ni shoga yangu anaitwa Chineke, amekuja kunisuka mara moja. Nilimwambia mume wangu Baba Chanja, naye akajibu na kuitikia, sawa, karibu sana shem. Asante bwana, alisema Chineke huku akilembua macho. Mume wangu, si tupo chumbani ya huko kwenye chumba cha wageni tunasukana. Nilimwambia mume wangu nikiinuka. Poa, nyie nendeni tu. Basi nilimshika mkono Laura wangu au Auntie Chineke hao, tukaingia kwenye chumba cha wageni. Tulipofika huko, cha kwanza tulianza kucheka kwa mchezo tuliofanya. Tulicheka kidogo, nikaanza kumvua nguo za juu, nikaja nguo za chini, kamvua suruali, ile namtoa boxer tu, ghafla mlango ulisukumwa. He, kutahamaki ni nani aliyeingia?
Hii ilikuwa ni kasheshe kwa kweli. Basi ili kuweza kupata mwendelezo wa simulizi hii, naendelea kukusihi basi endelea kusubscribe channel hii, baki na mimi, lakini pia usiache kuendelea kulike, kushare na kucomment ili tuweze kwenda pamoja. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.